Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi unayenifuatilia katika channel yangu hii, leo nimekuletea makala fupi ambayo itahusiana na fitna ambazo atakuja nazo kiumbe huyu Dajjal. Tujue ni nani huyu. Anaitwa Masihi Dajjal. Atakuwa na uwezo mkubwa sana aliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameitwa Masihi Dajjal kwa kuwa atakuwa ni mzushi na muongo. Kwanza atajiita ni Masihi, kisha baadaye atakuwa akijiita Mungu. Ndugu yangu Muislamu, huyu Dajjal atakuja wakati ambao wanadamu watakuwa katika hali ngumu zaidi. Dunia itakuwa imepigwa na vita, ukame wa hali ya juu, na watu watakuwa wamekata tamaa kabisa. Hali ngumu ya maisha, kukosa mazao, vyakula na hata mahitaji muhimu. Kisha atakuja kuwa kama mkombozi wa shida hizo, atakuwa na majeshi na nguvu, na chochote utakacho atakupa. Hata ukihitaji wale uliowapenda na wakafa, hakika atamleta mbele ya macho yako, kwa sharti la kwamba umkubali kuwa yeye ni Mungu. Dajjal yeye ni fitna kwa wanadamu, fitina kwa wanadamu, kwamba yeye ni mtihani kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo la mtihani ni kupima imani ya mja, na ili mtihani ufanyike ni lazima uwe umepewa somo na kufahamu kile utakachokwenda kufanyia mtihani. Ndugu yangu Muislamu, na hapa ni mafundisho au ujumbe kabla ya kukujia mtihani na fitna kubwa zaidi kwa wanadamu. Ndugu yangu Muislamu, fikiria kuna ukame, maisha ya vita na dhulma, na kisha kuna mtu mbele yako analeta maji ya kukata kiu yako, na pia ukitaka na mmea anauotesha mbele yako, na ili vibaki kwako ni lazima ukubali na umfuate, na hivyo ndivyo anavyokuwa huyu Dajjal. Ndugu yangu Muislamu, huyu Dajjal kisha atafanya mengi, ikiwemo atamwita mtu mwenye kujaa upana. Kisha atafanya mengi, ikiwemo atamwita mtu mwenye kujaa ujana, na atampiga kwa upanga na kumkata vipande viwili. Kisha atatenganisha vipande hivyo umbali wa mpiga mishale kutoka kwenye shabaha yake. Kisha atamwita, na yule kijana atakuja mbele akitabasamu na uso wake uking'aa. Ndugu yangu Muislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hila zote za Masihi Dajjal. Ndugu yangu Muislamu, kitu kikubwa ni dua. Tuombe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atukinge. Dua ya kuepushwa naye ni kusema mara kwa mara, hususan ndugu yangu Muislamu, pale ambapo unapomaliza kuswali, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika atahiyatu ya mwisho, basi usisahau kusoma dua hii ndugu yangu Muislamu: Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihi dajjal. Ndugu yangu Muislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na atulinde na atuepushe na fitna hizi za Masihi ad-Dajjal. Ndugu yangu Muislamu, nikusihi tu makala hii unavyoipata kuisoma au kusikiliza, basi mwarifu na ndugu yako Muislamu, usibakie nayo peke yako, wataarifu na watu wengine walifahamu hili. Ndugu yangu, hakika hii ni fitna, fitna kubwa, fitna kubwa tena kubwa, ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.